Kwanza mstari wa 26.
Verse 26. There's this woman, you read it there.
Soma hapo
Luke chapter 1, verse 26.
Luka sura ya kwanza mstari wa 26.
There's this woman.
Kuna huyu mwanamke.
You read 26 to 20, 38. You read that woman.
Tasoma Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28. Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwepo ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Continue.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya hayo maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake. Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye atachukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa.
Thank you. Stop there. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
This woman, Mary, she was a woman.
Huyu mwanamke Mariamu alikuwa mwanamke, alikuwa binti, lakini alikuwa tayari mwanamke kwa sababu alikuwa anaenda kuolewa.
She was a girl, but she was already a woman because she was going to get married. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And God looks everywhere and says, if I have to save the world,
Na Mungu anaangalia kila sehemu. Anasema kama nataka kuukomboa ulimwengu, nahitaji mwanamke.
I need a woman. Hello?
Halo?
I just want a woman.
Nataka mwanamke tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Whenever God wants to solve anything, he just wants a woman.
Wakati wowote Mungu anapotaka kutatua kitu anataka mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
And this time round was Mary.
Na wakati huu alikuwa Mariamu.
Hallelujah.
Haleluya.
He looked all over the world
Aliangalia duniani kote
and Mary was found blameless.
na Mariamu alipatikana. Alipatikana asiye na hatia.
Hallelujah.
Haleluya.
She was blameless.
Alikuwa hana hatia.
Hallelujah.
Haleluya.
And God said, this one will work for me.
Mungu akasema huyu hapa atafaa kwangu.
This one will hold what I need.
Huyu hapa atashikilia ninachokitaka.
This one will keep my promise.
Huyu hapa, huyu atatunza ahadi yangu.
And this one will keep my secret.
Huyu hapa atatunza siwa. Mmebarikiwa.
I'm telling you, you are blessed
Nawaambia mmebarikiwa
to be the one carrying Jesus.
kumkaribisha Yesu, kuwa ambao mmembeba Yesu.
To be the one carrying Jesus. Women, you are blessed.
Wanawake mmebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Women, you are blessed.
Wanawake mmebarikiwa
Oh, because you are carrying God.
kwa sababu mnambeba Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are carrying the King of Kings.
Mnambeba mfalme wa wafalme, mnambeba Bwana wa mabwana.
You are carrying the Lord of Lords. Women, you are blessed.
Wanawake mmebarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are blessed.
Tumebarikiwa hata sasa tunambeba Kristo ndani yetu.
Up to now, we still carry Christ with us. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We still carry Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we are led as women to take Christ to every end of the world.
Na tuko tayari kama wanawake kumpeleka Kristo katika kila kona ya dunia.
Hallelujah. Bishop was saying here that we women, you are going in all countries.
Haleluya. Bishop alisema hapa, sisi wanawake tutaenda
Shall eat the whole country.
Na tutakula nchi nzima.
We are going step by step, and we shall eat the whole world.
Tunaenda hatua kwa hatua na tutakula dunia nzima.
Hello?
Halo?
Hello?
Halo?
Women, don't sit behind.
Wanawake msikae nyuma, msibaki nyuma.
Hallelujah.
Haleluya.
Save money.
Leta hela na uitunze.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you tell your husband you are going to Israel, and he said, how much do you have?
Unapomwambia mume wako naenda Israeli, anakuuliza una shilingi ngapi?
He said, I have this amount of money.
Unamwambia nina kiasi hiki cha pesa.
He said, let me add food.
Atasema ngoja nikuongezee.
Hallelujah.
Haleluya.
Your husbands will add for you.
Wanaume wenu watawaongezea, watoto wenu watawaongezea, watu wenu watawaongezea.
Your children will add for you. Your people will add for you. Hello?
Halo?
Do you know what happened with the women when they were leaving Egypt?
Unajua nini kilitokea na wanawake walipokuwa wakiondoka Misri?
God told the women, go to your neighbors and ask for gold and ask for silver.
Mungu aliwaambia wanawake, nenda kwa jirani zenu, kawaombe dhahabu, kawaombe,
Ask. Ask. Omba.
waombeni, waombeni.
Hallelujah.
Amin.
The women went.
Wanawake wakaenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I will be adding on that tomorrow.
Nitaongezea hapo kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
And because I'm adding there tomorrow, there is another speaker coming in.
Na kwa sababu naongezea hapo kesho, kuna mhubiri mwingine anakuja.
Hallelujah. I want you to get up and we pray.
Haleluya. Nataka usimame na tuombe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going nations.
Tunaenda mataifa.
Just put your hands up.
Ni kuweka mikono yako juu.
If you believe with me, put your two hands up.
Kama unaamini pamoja na mimi, nyosha mikono yako miwili juu.
Your two hands. Hallelujah. Hallelujah. If you believe with me.
Haleluya. Kama unaamini na mimi.
Loving Father, I commit every hand that have risen unto you.
Baba wa upendo, naweka mikono yote iliyonyooka juu.
All these hands are saying, we are believing on you, Jesus.
Mikono hii yote inasema tunakuamini wewe Yesu.
And King of Glory, we are an army
Na mfalme wa utukufu, sisi ni jeshi ambao tuko tayari kupigana pamoja na wewe.
that is ready to fight with you. And because we are ready to fight with you, we humble down.
Na kwa sababu tuko tayari kupigana na wewe, tunajinyenyekeza, tunajinyenyekeza Bwana, ili mkono wako mkuu, kwamba mfalme wa utukufu uinuke, utatuinua kwa wakati.
We humble down, Lord, unto your mighty hand, that King of Glory, you raise up, you raise us in due time. King of Glory, fill us with your spirit.
Mfalme wa utukufu, tufunge na tujaze na roho wako, ujaze kila mkono na roho wako, ili tuweze kutembea pamoja na wewe, tukujue, waishi na wewe, na wewe ndani yao.
Fill us with your spirit. Fill every hand with your spirit. That they will walk in you. They will know you. They will live in you, and you in them. And King of Glory, you will fight every war in their lives.
Mfalme wa utukufu, utapigana kila vita katika maisha yao.
You are fighting every war in their families. You are fighting every war in their business.
Unapigana vita katika familia zao, katika biashara zao,
You are fighting every war in their gardens.
katika mashamba yao,
You are fighting every war in their husbands.
katika waume zao,
You are fighting every war in their children.
katika watoto wao,
And you are fighting every war in the church.
katika makanisa yao
You are fighting every war in this nation.
na katika taifa hili.
And Lord, you are the winner.
Na Bwana, wewe ni mshindi.
We raise our hands to you that you are the winner.
Tunanyosha mikono yetu juu kwa sababu wewe ni mshindi, na kwa sababu wewe ni mshindi tunashinda Yesu, kwa sababu wewe ni mshindi.
And because you are the winner, we win, Lord Jesus. Because you are the winner. You are our captain of war. And Father, we pray that you will stand in our lives.
Wewe ni captain. Na Baba, tunaomba kwamba utaleta kibali.
Lord, we pray that every woman that is her hand is, that you will stand in their lives.
Tunaomba kwamba kila mwanamke ambaye mkono wake
You will stand in their home, and you will change everything.
utakuwa katika familia zao na utabadilisha kila kitu.
Father, deliver us.
Bwana, tuokoe, tuomboe kutoka kwenye uharibifu, kwenye kiburi,
King of from compromisation. Deliver us from pride. Deliver us from disbelief,
tuokoe katika kutokuamini,
that we may walk with you.
ili tuweze kutembea na wewe.
Thank you, Jesus, because you have done it.
Asante Yesu kwa sababu umefanya Bwana.
You have done it. In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu tunaomba, amina.
Amen.